Madawa yanapelekwa shule. Yaani sasa hivi kila takataka inapelekwa mashuleni.
Mm, mm, mm.
Sasa hebu niambie, mahali palipokuwa ni utukufu wa Mungu, mahali panapozalishwa wafalme, mahali panapozalishwa marais, mawaziri, wabunge, ndipo panafanywa namna hiyo, na wewe umekaa kimya.
Mm, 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 mm,
Yule mama akazaa mtoto akamwita Ikabod, kwamba utukufu wa Mungu umeondoka.
mm,
Na utukufu wa Mungu, kama hatutasimama kuombea watoto wetu katika mashule, utukufu ndani ya shule hizi zetu utaondoka.
mm, mm, mm. Kweli.
Itakuwa ni kutengeneza vitu vya ajabu.
Mm,
Samueli wa kwanza 12:23 anasema nisimtende Bwana dhambi kwa kutoombea wengine.
mm. Amen.
Kwa hiyo unapoacha kuomba, kukaa ukaacha kuomba, ukaomba vitu vyako vyako tu saa zote, Mungu wetu ni mzuri tu, ni wa upendo, atakujibu, lakini hutaona utukufu wa Mungu wa viwango vile unavyovihitaji.
Mm, mm, mm. Kweli, kweli. Mm, mm, mm.
Labda umetosheka, mimi sijatosheka, lakini kama hujatosheka, anza leo kuwa mwombezi.
Kweli. Mm, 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 mm. Amen. Amen. Amen.
Ombea kanisa lako, ombea familia zote.
Amen. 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 Amen.
Kama unakaa nyumba ya kupanga, umwombee mwenye nyumba.
Amen. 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 Amen.
Omba kama shuleni, ombea mashule, ombea taifa la Tanzania, ombea viongozi, ombea dunia nzima.
Mm. Amen. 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 Amen.
Ni kwa vile wako watu ambao wameomba.
Mm, mm,
Nimekuambia hata juzi. Ndio maana unaona Trump karudishwa. Watu wanamlaani sana na vitu vingi vya ajabu.
mm.
Lakini mimi ninachokijua amefanya kitu kimoja tu. Ameondoa haya masiasa ya ushoga na nini.
Kweli. Mm, mm, mm.
Ameondoa haya kutoa mimba nini na nini, ambayo ilikuwa imeshaonekana kwamba ndio taratibu, ndio taratibu mpaka mashuleni kwa watoto wetu.
Kabisa. Mm, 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 mm,
Sasa ni kwa sababu gani? Kuna watu waliomba.
mm, mm, mm.
Vitu haviji hivi tu.
Kweli.
Korinto wa kwanza 29, 2:9, kwa 2:9 mstari wa 9. Mambo ambayo jicho, yani Mungu utakapokuwa unamuomba, anafika mahala umejifanya wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yuko ndani yako.
Mm, mm, mm. Amen.
Ataanza kukufunulia mambo ya siri ya ajabu.
Amen. Amen.
Ataanza kukuonesha vitu vitakavyoenda kutokea kesho kutwa.
Amen.
Ataanza kukuonesha mambo ambayo yanahusu taifa lako.
Amen.
Kuna wakati mimi nikampigia simu mchungaji mmoja nani Uganda.
Mm,
Nikamwambia kuna jambo linakuja kutokea baya sana kwa kiongozi wenu wa serikali.
mm, mm,
Haikuchelewa. Nikamwambia ambia kanisa liombe.
mm, mm.
Waliomba kweli, ilitokea hicho kitu, lakini bahati nzuri kwa ajili ya maombi, maana yule anakuwa anafahamu huduma hii.
Amen.
Kwa hiyo akaheshimu.
Amen.
Wakaanza kuomba kwa ajili ya kiongozi wao. Na jambo likawa, Mungu akaingilia kati.
Mm, mm.
Lakini ule uharibifu ulitokea, ila hakufa mtu.
Amen. Mm, mm,
Kwa hiyo Mungu ataanza kukufunulia juu ya mataifa. Sasa wewe unataka kufunulia tu juu ya sufuria yako ya ugali, kwamba leo utapata unga wa kutosha au nini, leo utapata mchele kibaba.
mm, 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 mm.
Acha mambo hayo.
Mm, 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 mm.
Omba mambo makubwa.
Hallelujah.
Ombea nchi, ombea serikali, ombea mji, ombea mashirika, ombea rais wako, ombea mashule, ombea watoto, ombea siasa zote zimtii Kristo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana atafanya. Anasema ataachilia mambo ambayo jicho halijawahi kuona.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi hapa.
Amen.
Wala sikio halijawahi kuona, anasema.
Mm.
Wala hayakusikika katika moyo wa mwanadamu.
Mm.
Lakini Mungu anatufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza mambo yote, hata mafumbo yeye atachunguza.
Mm. Mm. Amen. Kweli.
Utakapokuwa umesema kwamba haya yote yameshindikana, yeye atasema njia ni hii, ifuate.
Mm. Amen. Amen.
Kwa sababu ameshachunguza, ameshajua kesho na huku na huku na huku, ameshajua labda una mtu mahali pale lakini hafai, anakuharibia.
Amen. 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 Amen.
Ameshajua hapa kuna sehemu hiki kitu si sawa. Anasema katika mji huu, unapoombea mji huu wote, Mungu atasimama, kuna kitu atafanya juu ya mji.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Kama kuna mtu anafanya uharibifu atamshughulikia.
Amen.
Ndio maana tulipokuwa kwenye siku za kufunga zile tano, ikatokea taarifa fulani, watu wakaanza kusema hebu tuombe.
Mm.
Mimi nikasema hapana, msianze kuomba maombi ya vita, sisi tunapambana.
Mm.
Unaweza kuwa unapambana na Mungu.
Mm.
Wao wameomba, wamefunga siku 5, alafu unapiga waovu, unafanya nini?
Amen. Mm. Mm.
Alafu ukisikia taarifa fulani, lazima mtu aliye rohoni atanyamaza, hata ingia maombi ya vita.
Mm. Amen. Amen.
Hata kama ilistahili kufanya maombi ya vita, basi Mungu mwenyewe atajua, kwa sababu ilikuwa kwenye maombi bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ataonesha njia wakati mahali vitu vimeshindikana.
Mm. Amen.
Bwana atakuonesha njia kuendea.
Amen. Amen.
Na siku ya leo Mungu amenipa hilo neno kwamba Bwana atakuonesha njia.
Amen. Amen.
Atasema njia ni hii, ifuate.
Amen.
Atasema huku achia, fuata njia hii.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana ataanza kufungua kitu kinaitwa poto.
Amen.
Atafanya milango ya mbinguni, malango ya mbinguni, mbingu zilizokuwa wazi.
Amen. Amen. Amen.
Utakapokuwa ukiomba unaona maono.
Amen.
Utakapokuwa ukiomba unasikia majibu.
Amen.
Utakapokuwa unaomba watu wanapona vitu vya ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usione hapa watu tunaanza ibada watu wanaanguka chini, wanaomba, wanafanya nini? Ni kwamba imekuwa poto.
Amen.